Chochote.
Hawapandi ndege, hawa wanakwenda wenyewe. Nikiwafungulia hapo wanaenda moja kwa moja kule tu, utasikia kimewaka.
Kwa hiyo kule atapata nini?
Kule wakishafika nyuki anakung'ata kwanza mmoja, ndifu anakudosoa doso, akishakudosoa na wengine wanajaa.
Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utaturn on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshajihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Bwana, tupo na mtaalamu wa tiba asili. Sasa mtaalamu bwana, tumekuja hapa, kuna tukio la utoaji wa nyuki ambao tumeambiwa kwamba wanaenda kufanya shambulio kwa mtu muovu huko. Sasa tunataka tupige stori mbili tatu, tujue ni kivipi bwana huyu anaweza kutoa nyuki na hawa nyuki wanaweza wakatuzuru. Habari mtaalamu.
Ah, salama, habari yako?
Safi, lakini kidogo tunaogopa.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Hapa kuna hatari kubwa sana, sawa?
Sawa sawa sawa.
Kuna hatari kubwa sana hapa, kuna hatari kubwa sana. Haya sema.
Labda mtaalamu, kwamba tumeambiwa kwamba humu ndani hiki ndo chumba ambacho unafuga nyuki.
Nafuga nyuki humu kwa wale wanaoleta ukorofi, wanaoleta ukorofi wowote, lazima nitume nyuki wako humu. Humu ndani humu nafuga nyuki na nafuga nyuki, nafuga nyigu.
Naona hao wameanza kuja.
Ngoja kwanza niwatulize kwanza.
Naona kama hawezi wakatuzuru mganga.
Hawawezi kwa sababu nimeshakuwekea kinga tayari, kwa hiyo hawawezi kukuzuru chochote. Ngoja kwanza, ngoja hapo, mambo safi, naona wametoka.
Sawa sawa. Labda mtaalamu, kwa nini umesema mimi nivae kitambaa chekundu?
Ah, hii ni kinga. Humu wapo wanyama mbalimbali. Humu hakuna nyuki peke yake, ila hilo jina la nyuki linakuja kila mmoja anapomfanyia tukio, ndipo pale anaponitungia jina. Wengine wananiita nyaunyau, na uwezo wa kutuma paka, na uwezo wa kutuma simba, na uwezo wa kutuma nyigu, na uwezo wa kutuma nyuki. Kwa hiyo chochote ambacho naweza nikakitumia ni silaha. Silaha ziko humu. Kwa hiyo yoyote ambaye analeta ukorofi, mimi natuma, nachagua tu. Naweza nikaita simba, au kama unabisha nimfungulie simba hapa umwone.
Hapana, hapana, hapana mtaalamu. Sasa mtaalamu, labda kwa nini labda umekuwa unadili sana na matukio ya kuadhibu watu kuliko kwenye kuponya? Maana tumekuona mara nyingi matukio yako ni kuadhibu adhibu sana watu, kwani kuponya uwezi?
Sikiliza kijana, na kutuma na kuponya watu, naponya pia, ila matukio ambapo yanakuwa yanatukia, yale matukio mara nyingi yanayovuma ni yale ambayo nayafanya yale ya kutisha. Kwa mfano, umeona juzi watu walifumaniwa, nikawa nimetuma mimi nyuki walivyomganda yule mwanaume. Kwa hiyo lile tukio maana yake ni tukio kubwa kuliko wanaopona. Kwa hiyo wanaopona pia wanapona, lakini kwa sababu hayo hayaonekani, ila wanayaona yale makubwa ambayo nayafanya hadharani.
Sawa, labda sasa mtu akija akitaka labda kaibiwa au sijui kaibiwa mke, kaibiwa hela, kaibiwa mali, kwamba akitaka umfanyie kitu kama cha namna hii kinachukua muda gani mpaka mhalifu kupatikana?
Mimi ndo mwamba mwenyewe, mimi ndo mwamba wa miamba. Inategemeana. Wewe ndo unaichagua kwamba kirudi baada ya siku ngapi. Mimi ukiniambia, ila mara nyingi inakuwa ndani ya masaa 24. Pale nikishafanya kazi ndani ya masaa 24, tukishakubaliana tufanye kazi, nikishafanya tu kazi pale pale natuma nyuki, na utaona kabisa hata wanavyoenda
Kwa hiyo labda sasa hili tukio la leo ambalo unataka utoe nyuki hawa ili tuwaone kwamba hili tukio hawa nyuki wanaenda wapi, unataka kutuonyesha tu au kuna sehemu unawatuma?
hawa nyuki bwana. Na watuma bwana, wanaenda Marekani, wanaenda Marekani.
Wanaenda Marekani?
Kuna mtu kule ameibiwa mali zake, kwao natuma Marekani nyuki, natuma Marekani.
Ehe. Kwa hiyo Marekani wanapanda ndege, wanapanda nini?
Wanasafiri, wanaenda wenyewe, nyuki wanaenda wanasafiri. Mimi ndo mwamba.
Kwa hiyo wanasafiri tu wenyewe, kwamba hawapandi ndege, hawapandi chochote.
Hawapandi ndege hawa, wanakwenda wenyewe. Nikiwafungulia hapo wanaenda moja kwa moja kule tu, utasikia kimewaka.
Kwa hiyo kule atapata nini?
Kule wakishafika nyuki anakung'ata kwanza mmoja, ndifu anakudosoa doso, Akishakudosoa na wengine wanajaa.
Kwa hiyo sasa mganga, lakini unatuaminisha usalama wetu hapa upo.
Yeah. Hapa usalama upo, haina shida. Hawa nyuki uzuri ni kwamba wanafuata kile ninachoagiza mimi.
Mm.
Kwa hiyo nikiwaambia wakuzuru, hata sasa hivi wanakuzuru.
Okay.
Nikiwaambia wa stop, wana stop.
Labda sasa huko Marekani wanaenda kufanya kisa ni nini mpaka wanaenda kufanya tukio Marekani?
Nimekwambia kuna mtu kazulumiwa Marekani.
Mm.
Kwa hiyo natuma hawa nyuki wataenda Marekani.
Mm. Mm.
Wakishaenda Marekani watanifanyia kazi ninayotaka mimi.
Mm.
Wakishafanya kazi, baada ya muda kadhaa watarudi.
Mm. Mm. Okay, sawa. Kwa hiyo nyuki wako wakienda wakifanya tukio la kung'ata mtu akifanyaje, huwa wanarudi tena kwenye chumba hiki au inakuwaje wanakufa?
Nawarudisha mimi. Yaani mimi ndo na maamuzi kwamba nawarudisha au waendelee kunyonya damu. Wananyonya damu.
Na hatimaye labda kama mtu ana kiburi hataki kukubali makosa yake inakuwaje?
Mimi nawacha tu, kama tavumilia sawa.
Mm.
Mimi ndo mti mkavu.
Sawa, umekuwa na majina mengi, mti mkavu, umekuwa na majina manyuki. Kwa nini umekuwa na majina mengi sana?
Mimi bwana ni mtaalamu.
Mm.
Kwa kila mmoja nikimfanyia kazi ananiita jina lake.
Mm.
Wengine wananiita Mapaka, Dr. Mapaka.
Mm.
Wengine wananiita Dr. Manyuki.
Mm.
Wengine wanaita Dr. Simba kwa sababu nishawahi kutuma Simba pia.
Sawa. Kwa hiyo wewe umekuwa unadili sana na watu waovu ambao wanakuwa wanawafanyia watu.
Mimi sipendi mtu aonewe.
Mm.
Hebu mtu kafanya kazi kwa miaka kadhaa kajinunulia TV yake, wewe unakwenda kuichukua kwa muda mfupi.
Mm. Mm.
Huo ni uonezi, na mimi lazima nikuonyeshe adabu.
Labda swali la msingi, mtu ambaye ameagiza afanyiwe tukio hili yupo wapi? Ambao wanaenda Marekani, yeye yupo wapi? Yupo hapa hapa Tanzania, yupo wapi?
Yuko Marekani, alinipigia simu tukafanya connection.
Mm. Mm.
Kama kawaida kuna posho kwa ajili ya wakulungwa, akatuma pesa ya wakulungwa.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi utasikia habari huko. Sasa hivi.
Kwa
Kesho ukiamka, kesho ukiamka, kesho ukiamka.
hiyo tutarejee vyombo vya habari vya Marekani kuandika habari la nyuki.
Kesho utarejea hapa. Siongei mengi, naruhusu muda uongee. Mimi huwa mara nyingi siongei, sijinadi kwa maneno mengi.
Mm.
Mimi najinadi kwa kazi.
Mm.
Naitwa Mr. Kazi, naitwa Dr. Kazi. Ukinipa kazi, nafanya kazi.
Sawa. Sasa wengi labda wanataka kuja kukufikia wewe ili wafanyie matukio kama haya, kwa sababu wanaodhulumiwa, wanaofanyiwa matukio kama haya ni wengi. Sasa labda mtu mpaka afike au inakuwaje kwaje?
Ni yeye tu anaweza akaja.
Mm. Mm.
Naweza nikamfanyia kazi popote alipo. Nafanya kazi na watu mbalimbali.
Mm.
Ukichukua simu yangu hiyo utakuta nafanya kazi na watu wa aina mbalimbali. Nafanya kazi na Wasudan, nafanya kazi na wachimba madini, nafanya kazi na watu wa Marekani, nafanya kazi na watu wa Russia, Tunisia, Canada, wanaoteswa na kesi, wenye kesi mbalimbali, kesi sugu, wanaotafuta ndagu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafanya kazi na watu mbalimbali kwa sababu wanaifahamu kazi yangu.
Kumiliki vitu kama hivi vya asili kama nyuki huwa kunakuwa na vibali. Wewe unamilikije nyuki hawa? Hawa nyuki ni wa kawaida au sio nyuki wa kawaida?
Hiyo serikali kama unasema, waambie waje wachukue nyuki wako humu. Waambie waje wachukue, afu uone.
Kwa hiyo waje wawafuate hao nyuki.
Waje hao, hiyo serikali unayosema wewe ije hapa ikutane na Chamtemakuni.
Sawa. Kwa hiyo sasa tutegemee kwamba matukio kama haya yatakuwa yatakomeshwa, hasa wanaoiba wake za watu, wanaoiba na sasa watu wana matatizo mengine, labda kusafisha nyota, kufanyaje, au hayo wewe uwezi.
Kiboko yao ni mimi, waje.
Na labda wakija, labda kuna gharama yoyote au ni bure?
Waje. Kwani ukienda hata kanisani si unatoa sadaka
Wengi wanataka kwa nyinyi waganga wa kienyeji, wao mnatoa huduma bure.
bure?
Wanasema kanisani wanaombewa bure.
Kama umeibiwa unalizika kukaa bure, basi kaa bure, nenda kanisani kaombewe mali zirudi. Ila hapa ukija lazima utoe sadaka. Siwezi kufanya kazi bure. Hiyo ni kuambia tu ukweli.
Mm.
Sifanyi kazi bure, sawa?
Mm.
Narejesha mali na nafanya kazi. Mtu kishafanyiwa kazi yako ndipo unalipa pesa. Na wewe hapo unatoa kiingilio, lakini pesa zaidi analipa yule ambaye sasa lile baya litakalomkuta. Maana yake yule ndo anakuja kulipa pesa nyingi. Ila wewe unalipa tu kiingilio.
Okay, sawa. Okay, sawa. Mganga, tuache maneno mengi kwa sababu wengi hapa wanatamani kuona nyuki hawa ambao wapo humu ndani. Sasa labda ni seti vizuri kamera ili tuweze kuwapata hawa nyuki tuwaone.
Haina shida.
Labda neno la mwisho kabla hatujafungua kufungua ili ufungue ili tuone hao nyuki, neno lako la mwisho ni lipi?
Mimi nasemaje? Usikubali kudhulumiwa mali yako, usikubali kukaa kwa mateso. Muone Dr. Mwamba Simba.
Okay, ndugu mtazamaji unaifuatilia video hii sasa, mganga anaenda kwenye tukio maalum ambalo linaenda kukuonyesha ni kwa jinsi gani anaweza akawatoa hawa nyuki humu kwenye hiki chumba. Sasa kama unavyomuona hapa, huyu mganga ndiyo anaanza kufanya manyanga yake ili kuwatoa nyuki hawa. Kwa hiyo nikukumbushe tu uweze kusubscribe, lakini tumeambiwa kwamba ndani ya chumba hiki kuna nyuki, kuna vyumba vingine vya ajabu. Kwa hiyo usiwe mwoga, ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tunaenda kuwatoa nyuki hawa.